Weekend hii bana tuna kikao cha wanaume Dayosisi ya Makumbusho.
Eh?
Tuna kikao wanaume ya kuyazungumza, na mada kuu ambayo mwenyekiti wangu ameshare na mimi ni kwamba mwanaume hupaswi kwenda kulala kwa mpenzio.
Kwa nini? Eh?
Yani mwanaume hupaswi kwenda kulala kwa mpenzio. Yani kama wewe unaishi Goba, mpenzi wako anaishi Mbezi Afrikana au anaishi Mbagala za KM kule, usikwenda kulala.
Kwa nini? Nini Nini kinakuogopesha?
Mabalaa ni mengi. Yani kuna jinsi ambavyo unajua huwezi ukaenda kuwa comfortable kwenye nyumba ya mwanamke. Kwanza ukisikia hodi, hata kama nipiga hodi ni jirani atakaombe chumvi, unaona kishanuka tayari.
Swali je, unaenda kulala kwa huyo mpenzio, wewe ndo mlipa kodi?
Hata sasa imagine yuko mwanamke ambaye anachukua kodi kwa wanaume 8. Yaani watu wanadhani kwamba ndo analipia hilo pango. Kumbe zote hizo yeye anachukua, anajua anafanyaje.
Sawa, kuna hawa ambao wanachukua hizo kodi kwa wanaume 8, lakini kuna yule ambaye anajua kabisa kwamba mimi sitoi hata shilingi.
Yeah.
Sitoi hela ya kodi.
Kwani mpaka nilipe kodi? Kwa sababu mpenzi wangu unafanya kazi.
Sitoi hela ya Sawa.
Umeelewa? Unafanya kazi.
Okay, naweza nikajilipia kodi mwenyewe.
Yes, shida ni nini?
Lakini sasa unakuta mtu anakuja hana, yani hajawahi hata kukununulia chochote.
Kwa hiyo kumbe mpaka niende kwa mpenzi wangu mpaka niwe nimenunulia chochote. Mbona nyinyi mkija magetoni kwetu sisi, bana mnagarauka sana na mafriji pia mnaingia, mnachoka kabisa lile limeenda makaanga na mayai yetu usiku usiku.
Beba hata groceries, eh?
Mbona hamjai kutozwa?
Limekukuta jambo nini? Mbona umeanza na hiyo?
Yeah. So mada kuu weekend hii pale Makumbusho kwa wanaume ni namna ambavyo hutaki kwenda kulala kwa waamini wanawake. Umeelewa? Yani chunga sana bana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.